Ripoti ya pili ya uchunguzi wa ajali ya ndege ya kampuni ya Precision Air iliyotokea Novemba 6 mwaka 2022 na kusababisha vifo vya watu 19 na majeruhi 24 imebaini mambo nane, ambapo mkurugenzi msaidizi wa sehemu ya uchunguzi wa ajali ya ndege Redemptus Bugomora amesema ripoti ya kwanza walikwenda na kushuhudia eneo la tukio na kuona jinsi ndege ilivyoumia, na hili la pili wamekwenda mbele zaidi kwa kuangalia vinasa sauti. Mambo hayo nane ambayo yamebainishwa ni kama ifuatavyo: Moja, ndege ilikuwa imeandikishwa kihalali. Mbili, marubani wa ndege hiyo hawakuwa na tatizo lolote la kiafya. Tatu, hali ya hewa katika uwanja wa ndege wa Bukoba haikuwa nzuri. Nne, hali mbaya ya hewa iliathiri marubani kutekeleza jukumu lao. Tano, marubani hawakutilia maanani ishara za tahadhari zilizotolewa. Sita, ndege iligonga kwanza bawa lake la kushoto wakati ikianguka. Saba, pia ilianguka kwa kasi na kugonga sehemu ya mbele kwenye kina cha maji ya ziwa. Nane, vifaa vyote vya kuongozea ndege vilikuwa vinafanya kazi kwa kuzingatia matakwa ya rubani. Ripoti ya awali ya ajali hiyo ilitoka Novemba 23 mwaka 2022, ilichambua mambo mbalimbali ya kitaalamu yaliyotokea wakati wa ajali hiyo. Hizi ni Kasi Update. Mimi ni Yusuf Joel. Kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama Kasi Media TZ.